Back run. Back run. We always want peace. We don't want problems. Anyway.
Jeshi la polisi mkoa wa Manyara limetoa onyo kwa watu wote watakaojaribu kufanya matukio ya uhalifu na kuvuruga amani katika mkoa wa Manyara kwamba hawatopata nafasi, kwamba jeshi hilo lipo makini na hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Wito huu umetolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi wakati jeshi hilo likifanya zoezi la kuonyesha uwezo wa vifaa na ukakamavu, ikiwa ni katika kuelekea kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Manyara Oktoba 14, ambapo kitaifa Mwenge wa Uhuru utazimwa katika mkoa wa Manyara. Karibu utizame video hii.
Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara leo tumefanya mazoezi ya utayari kwa maana ya route march, jogging, lakini kwa ujumla ni mazoezi ya utayari ili kuandaa askari, maofisa, wakaguzi kwa ajili ya kupambana na kuzuia uhalifu, vile vile na kutanzua uhalifu katika mkoa wetu wa Manyara. Kwa hiyo lengo la zoezi hili ni kuwaweka askari kuwa na ukakamavu wa kuweza kukabiliana na matukio hayo, kujiamini. Kwa hiyo umeona tumepita katika mitaa mbalimbali wilaya ya Babati. Dhumuni kubwa hasa kwanza ni kuwa na utayari. Utayari kwa maana ya kukabiliana na matukio yote ya uhalifu ikiwemo maandamano ambayo sio halali na mambo mengine. Na hii hali itajenga imani kwa wananchi kwamba jeshi la polisi tuko tayari wakati wowote. Uhalifu unapotokea, kabla ya hujatokea tunauzuia, na unapotokea basi tunahakikisha kwamba wahalifu wanatiwa nguvuni na hatimaye hatua stahiki zinazingatiwa. Kwa hiyo hii imeonekana kwamba wananchi wanakuwa na imani na jeshi la polisi kwa kufanya hivyo. Lakini hii hali sio vitisho. Tumefanya mazoezi askari wakiwa kakamavu, wakiwa na silaha mbalimbali, wakiwa na magari ya kutuliza ghasia, vikosi mbalimbali. Hii sio vitisho, hii ni hali ya kawaida tu. Kwa hiyo wananchi wasio kuona kama tunawatishia. Watakaokuwa wanaona tunawatishia ni wale maadui, tuseme sio maadui, wahalifu, kwa maana kwamba wale ambao hawataki kutii sheria, wao ndio walikuwa wanaogopa. Lakini tumepita mitaani, wananchi kwa ujumla walikuwa wanafurahi kwa sababu walikuwa wanaona hatuwatishi, kwa sababu ni wananchi kwa ujumla wa mkoa wa Manyara ni watu wema. Kwa hiyo tulivyopita mitaani na silaha na vifaa mbalimbali vya kutuliza ghasia, askari wakiwa na ujasiri, wananchi wa mkoa wa Manyara wamefurahi sana na wengi wametupongeza kwamba kitendo hiki kimejenga imani na jeshi la polisi mkoa wa Manyara. Kwa hiyo hii ni kujengea imani kwa utayari ambao tunauonesha. Lakini vile vile ni kuwa karibu na wananchi, na katika dhana au falsafa ya polisi jamii na ulinzi shirikishi, tunapopita mtaani tunakuwa karibu na wananchi. Mitaani wanatuona, wanajua hili ndio jeshi la polisi mkoa wa Manyara. Kwa hiyo wananchi wanafurahi kwamba tupo pamoja na jeshi la polisi, wanatusalimia, wanafurahi. Kwa hiyo hii ni ushirikishwaji wa wananchi kwa kupita maeneo mbalimbali, kwa kupita majumbani mwao, tumewatembelea kwenye mitaa yao, kwenye vitongoji, maeneo mbalimbali. Tunafanya wananchi waelewe kwamba zana tulizonazo, vifaa tulivyo navyo, sio kwa ajili ya kuvitumia vibaya, kwamba tuna silaha tulikuwa nazo, zile tunazitumia kwa mujibu wa sheria. Tumeshawapa elimu kabla ya kuanza ili zoezi, tumewapa elimu askari matumizi sahihi ya silaha, matumizi sahihi ya nguvu, kwamba nimewapa elimu kwamba watumie silaha au watumie nguvu kwa mujibu wa sheria. Nimeona ni wasisitiza askari kwamba tuzingatie kauli mbiu yetu, nidhamu, haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yetu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Kwa hiyo hiyo ndio kauli mbiu. Kwa hiyo tumeendana nayo tunapofanya mazoezi na kusisitiza hiyo kauli mbiu. Na nimesema askari wanapokiuka maadili, jeshi la polisi mkoa wa Manyara tumechukua hatua. Tumewaonya, tuna kamati zetu za maadili, tunawaonya wale askari, lakini wengine kuna mashtaka ya kijeshi na washtaki. Kuna wengine ambao wanakiuka, wanakengeuka, basi tunachukua hatua za kinidhamu. Bado niombe ushirikiano kwa wananchi, tunauhitaji sana. Wale wananchi wachache Ambao tunapoomba ushirikiano wao wakaacha kutii sheria bila shuruti, lazima tutawashurutisha kwa mujibu wa sheria, tutawashurutisha kwa mujibu wa sheria. Na hao ndio wachache, na hao wachache watachukia jeshi la polisi kipindi tunapowashurutisha kwa sababu hawajatii sheria. Kwa hiyo lazima tutawashurutisha kwa sababu wameshindwa kutii sheria, hatutakuwa na mwari kwenye hilo. Sasa ushirikiano uwepo, lakini ushirikiano uwepo kwa misingi, uendane sambamba na misingi ya utii wa sheria. Kama hutatii sheria tutakushurutisha. Sasa wao watachukia jeshi la polisi kwa sababu tumewashurutisha, lakini tumewashurutisha kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa ujumla wananchi wa mkoa wa Manyara wanatii sheria bila shuruti, na niwaombe waendelee na moyo huo wa kutii sheria bila shuruti na waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Nani kama mama we? Nani kama mama we? Nani kama mama we? Nani kama mama we? Haya